Hata ukiwa upande wa serikali tutakukamata, hata ukiwa upande wa upinzani tutakukamata, kwa sababu kama sio uchochezi wako, mwananchi wa kawaida hawezi pata nguvu ya kwenda pale. And I am speaking not just about Isebania. I'm speaking about the events that happened in Kericho. I'm speaking about the events that happened in Wajir. I even saw some criminals trying to enter by force the headquarters of the Directorate of simply because we arrested a suspect whom we took to court already. And they want to force the government of Kenya by force. A group of criminals visibly intoxicated with drugs, and they want to overrun the headquarters of the criminal investigations. There is no country like that in the world unless we want to turn Kenya into a banana republic. And I am not going to be the security minister who will oversee Kenya sliding into lawlessness. Hayo mambo mengine tutazungumza. Na mtu asijifiche kwa siasa ati nimechaguliwa. Kwani wewe ni Mungu? Ukichaguliwa sasa ndio unakuwa Mungu ama unakuwa nani? Sisi zote, mimi nikiwemo, nikiwa waziri wenu wa usalama, lazima nitii katiba na sheria ya nchi yetu. Sijui kama tunaelewana? Yes. Kwa hivyo mimi najua hii ujumbe haifurahishi sana, na mimi sijakuja kutafuta furaha. Nimekuja kutengeneza Kenya, na sio Kenya tu ya sasa. Watoto wetu, siku zetu za kuondoka duniani ikifika. Hii mambo ilianza na wanasiasa wakubwa wakubwa. Ilisema hataki kuuliza kisheria ni njia gani naweza, kama sikubaliani na mahakama naweza fanya nini. Anasema na unajua inatoka huko juu inateremka hapa chini. Kiongozi mwingine anasema hao polisi ndio wameleta hiyo hasara, twende tuchome hiyo police station. Nikimalizia, wana Isebania, bado mpo? Bado mpo? Bado mpo? Mtu yeyote ambaye kali ambaye ametusababishia hii hasara anatoka leo, na wakati tunamsafirisha hatuwezi kumhakikishia ya kwamba tunampeleka station nyingine katika Kenya hii. Kwa hivyo hiyo safari ni safari ya kwenda akienda, kwenda akifanya nini? Waende wasiende? Waende wasiende? Waende wasiende? Wakati kutakuwa na shida ingine, wakati kutakuwa na shida ingine, nchi mwenzenu, naomba kwa heshima, wakati kutakuwa na shida ingine ya kiusalama, msichukue hatua kwa mikono yenu. Nataka kupeana namba yangu. Wewe nipigie. Ukiona labda niko kazini and I'm not able to pick your call, write a message. Sijui kama tunaelewana. 0707 247 560, 0707 247 560. That is the personal cell phone number of your minister.